Kama mnavyoona leo nipo Benjamin Mkapa Stadium ambapo viti vishafungwa kama mnavyoona, viti zaidi ya 50,000 na lakini shughuli inaendelea hapa kwenye pitch, pashachimbuliwa sasa, ni awamu ya pili. Haya ni maandalizi ya AFCON 2027. Tunataka tuwe na mashindano bora sana. Tukisema tumekusudia kuandaa mashindano bora ndiyo kama haya. Muona hali ilivyo hii, tayari mambo yanakwenda vizuri na tuna mengi na AFCON ijayo. Na jamaa juzi alikuwa ananiambia bwana, oh, ushakwenda AFCON nyingi, sasa itakuwaje? Unaiona ya Morocco tunaweza kuicompete? Yes, why not? Tunajiamini kwamba tunaweza kuwa na mashindano bora sana, ukiacha viwanja hivi na viwanja vya mazoezi, lakini kama mnavyofahamu kwa Tanzania, na juzi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alikuwepo pale Fumba, najengwa kitu cha kawaida. Arusha construction mnaiona. Tanzania tuna bahati, miji mitatu itatumika kwenye AFCON. Ni nchi tatu zinaandaa, lakini ni wenzetu wanatumia miji ya Kampala na Nairobi. Sisi tunatumia Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar, na shughuli ndio kama hiyo. Tujiandae, tumejipanga. Na mimi kama msemaji wa timu za taifa naamini safari hii sio tu tutafika mbali, lakini tutakuwa na mashindano bora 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 sana. Nikupe siri moja, nikuibie tu. Jiji la Dar es Salaam ambalo ni sehemu ya wenyeji wa mashindano haya, tumejipanga vizuri sana, na mimi nafahamu ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tuna mikakati kama halmashauri, kama mkoa wa Dar es Salaam kuandaa AFCON kabambe ambayo haijawahi kutokea. Tushanunua vifaa mbalimbali ambao vitaifanya jiji la Dar es Salaam liendelee kuwa safi, liendelee kuvutia, lakini lenye mandhari ya kupendeza. Yote ni katika kusubirisha AFCON 2027. Tanzania, mwana Afrika Mashariki, subiri uone shughuli. Tumejipanga, tunaweza. Yes, Tanzania kwanza.